Ushushe wimbo. Kweli? Nikamwambia kweli. Tusaidishane basi. Akacheka, tusaidishane. Nikamwambia "Ah, ukitaka sawa, lakini mimi nakuaminisha huu wimbo ni mkubwa, ni mzuri kweli." Within a week wimbo uko kule, yani hao iko kule.
Ndio kuwa huku sasa. Kule alienda nyumbani lakini kutembea tu.
Mi babangu na mamangu wako hapa. Mi babangu alihama Kigoma muda mrefu sana.
Lakini nyumbani na
Babangu yuko hapa, mamangu yuko hapa, sisi tumezaliwa hapa eh?
moja kati ya watu wanakwambia moja City, watu wanakwambia kwamba City ni mtu ambaye hasahau asili yake. Yaani nyumbani wasahau.
Ha.
Pengine unaenda tu kutembea City.
Naenda kumtembelea nani?
Ni nyumbani. Mababu, wajomba, shangazi.
Mabibi makubwa madogo na nafuu
Lakini baada ya wiki ngoma ikafanya vizuri sana.
sana.
Ikapekea kumprove wrong aliyekuwa bosi wako wakati huo.
Yes, marehemu Ruge Mutahaba.
Si ndio? Ya ngoma ikaenda ikafanya vizuri. Hao tukumbushe ile verse yako.
Ah, wanasema watu wako yanawashinda ao ao. Mimi nilikuwa napenda verse ya Chidi kuliko verse zangu.
Si ndio pale Chidi aliimbia wa knock knock, wanasema mabaya, wana talk talk.
Mdomoni wana time fire.
Wamesababisha Roma amekimbia. Tuongelee Roma na inakuwaje kuhusu wewe na Roma? Alafu sasa ndio umesababisha Roma amehama bwana.
Ah, mi we Roma, mimi mshikaji wangu sana katika watu ambao Roma anawaheshimu sana.
Yani kwenye huo ushikaji sasa.
Alafu sasa ngoja nikupe taarifa nzuri kuhusu mimi na kaka zangu hao. Mimi napenda sana hip hop. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Mwasiti, utagundua Mwasiti kazi zake nyingi anafanya na wanamuziki wa hip hop.
Yes.
Wakina Roma, wakina Chidi, wakina Janjaro, sio wakina nani, wakina Zila, wakina Stamina, wote nimefanya nao kazi, wote wakina Darasa.
Male Mzila, lete yote kina Darasa.
Kwa hiyo ukiangalia na listi kubwa kweli ya wanamuziki wa hip hop. Mimi napenda sana
So wa hip hop tu, sema wa kiume.
wa kiume wakina Bempolo pia.
Maana tunaona namna gani ambavyo dada zetu nawatenga.
Au tutaongea sasa. Ukiniuliza tutaongea. Kwa hiyo sasa, yani nimekuwa ni mtu ambaye niko sana karibu na kaka zangu kwa sababu ni watu ambao ni one call away. Unajua hata wewe kuna mtu ambaye ukimpigia unajua kabisa huyu lazima atanisaidia.
Mimi nimempigia simu moja tu Mwasiti asubuhi. Naomba nikupigie, sawa. Piga vipi hapa na hapa?
You see? Sasa mimi ndo naishi hivyo na kaka zangu akina Madee hawa wote, yani ni one call away, ni watu ambao mimi naweza nikampigia simu moja tu anajua inawezekana hivyo, yani ni watu wangu sana na mimi kwa sababu ni watu ambao ukiwafikia wanakufikia kwa urahisi.
Kama haiwezekani, haiwezekani. Inawezekana, inawezekana.
No ego, no nini, ni watu yani moja kwa moja. So nafikiri ni kitu kizuri pia wanamuziki wakajifunza, unakuwa una watu ambao tengeneza maisha ya kuwa na rasilimali watu ni nzuri sana. Kuna kile kile kwanza unachokifanya kabla hujatoka nje huko, kwa sababu obviously tunafanya muziki kwa sababu watu wasikilize, lakini kabla hujafika kwa watu wale, kuna watu hawa ambao unafanya nao kazi, sijui unanielewa. Ili naomba collab, nakuja sasa hivi na wase na kimeo changu Mwanza, twende tukafanye poa, twende zetu, sijui unanielewa. Yaani mtu akuwekee kigingi kwenye kazi.
Sawa.
So nafikiri ni kitu kizuri pia wanamuziki wakajifunza, tengeneza rasilimali watu kwenye kile ambacho unafanya. Kama ni wanamuziki, basi uwe na watu wanamuziki wengi ambao ni watu wako pia.
Wengi ambao. Sawa sawa.
Yes.
Turudi kwamba kuna stories zilikuwa zinapenyezwa kwamba Mwasiti hana skendo. Na hiyo watu wasema wewe hujui Mwasiti bwana. Mwasiti kuna mtu kakaa pale. Taki kabisa masiara na vijana. Oh, shasikia Mwasiti ana bang na nani mtaani. Kwani nini jamani? Roma si ndo alijipenyeza pale. Roma akakimbia.
Hapana.
Kwamba yani kuna kigogo kakaa pale Mwasiti anaambiwa tu wewe aache hivi vitu.
Hapana.
Kwa hiyo Roma alijaribu kama kuleta michezo yake akaambiwa wewe muache hao.
Hakuweza amini. Mimi wanamuziki wa hip hop wa Tanzania wa kiume wananiheshimu sana kwa sababu kuna boundary niliweka. Niliweka mpaka wa kuwaweka wao kama kaka zangu na wao kunichukulia mimi kama dada yao. Hawajawahi nitongoza. Tunacheka, tunataniana, lakini haijafikia stage ya kuanza kutakana kimapenzi. Hapana. Sio, yani kwenye muziki ndo kabisa siwezi kuthubutu. Sababu ni watu ambao najua ni cycle yangu ya maisha ya kila siku. So it's hard kudate na mtu wa namna hiyo kwenye maisha yangu.
Noma?
Siwezi kudate na mtu wa namna hiyo kwenye maisha yangu. Au wanaotajia wote ni kaka zangu. Yaani hao wote wanaotajia ni kaka zangu. Hakuna kitu kama hicho kitakachokuja kutokea kwenye maisha yangu. Hapo mtakutana na mangi mmoja huko hapa ndo ananioa muuza duka tu hapa mjini.
Turudi kwenye changamoto za kazi unayoifanya.
Na toka umeanza, wakati unaingia kwenye muziki, changamoto zipi hasa ambazo zilikuwa zinakukabili na zilikusumbua that day?
Wakati unaanza kuna watu watadharau unachokifanya. Hawatakuchukulia serious kama ambavyo wewe mwenyewe unajichukulia serious.
Unajiona.
Yes. Watakudharau obvious, wataona huwezi kufika popote. Ina disappoint sana kama ni mtu ambaye una roho nyepesi. Itakuvunja sana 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 moyo. Utaona kama watu wananichukulia poa wakati mimi najiamini na kipaji kikubwa ama nini. So ile inavunja moyo sana. Nilipitia kipindi kigumu sana wakati naanza muziki. Kila mtu atakufananisha na Lady Jaydee, mtu atakufananisha na Ray C, Keisha, sijui. Yaani watakufananisha na watu. Lakini mwisho wa siku usipokuwa mtu mkomavu, unaweza ukasema mimi muziki sitaki, hebu ngoja nikafanye vitu vyangu vingine, kwani vingine si vipo huko vya kuingiza pesa. Ngoja tu niache zangu muziki. Lakini sikukubali mimi mtu adisappoint. Kuna mtu mmoja alijaribu kutaka kunivunja.
Harmonize anakuambia mtaje.
Harmonize aliniambia nimtaje. Kuna mtu mmoja alitakaga kunivunja moyo sana na ni mkubwa sana.
Kwa story gani hizo?
Alikujaga THT pale akasema huyu anaimba huyu. Ataweza kuimba huyu mtu mwenyewe mdhaifu hivi. Kama mnakumbuka nilikuwaga mwembamba,
Ulikuwa kembamba, sio mwembamba, kembamba.
Kembamba.
Sisi tulikuwa kembamba.
Basi akasema huyu ataweza kuimba huyu au tunapotezeana muda. Akamgeukia Ruge, Ruge ataweza huyu? Asipotezee muda bwana, watoto sio wakafia kwenye stage. Mimi tena nifie kwenye stage.
Wakufia stage.
Yaani kwamba sina afya kiasi hicho. Lakini yule jamaa nikikutana naye siku hizi namwangalia, nasema Mungu fundi wewe. Mungu fundi. Yaani Mungu akikupangia hakuna mtu ambaye, afu Mungu anakuja kukurudisha watu wale wale wakuone ulipo na wale ambapo walifikiria utafikia. Sijui unanielewa?
Kupata.
So wapo watu walinikatisha tamaa sana, lakini Mwasiti sio mtu wa kukata tamaa kwenye maisha yake hata siku moja.
Okay. Tunasema kwamba kwenye muziki ama kwenye sanaa, changamoto kubwa pia ambayo inawakumba wadada ni mitongozo. Hasa kwenye muziki kuna producers, kuna wasanii wenzao, kuna watu tu ambao nyinyi wenyewe mnawajua kwamba tukisema Mwasiti ana show Slipway, basi kuna watu ambao wataenda pale, sio kwa ajili ya kuangalia show ya Mwasiti, lakini kwa ajili ya kuweka kumtaka Mwasiti sasa aingie kwenye maisha yangu, ni date naye. Lakini pia kuna promoters, hizo zote zinakuwepo hizo. Yasha kusibu haya. Hamna hata producer ambaye hajaribu kupenyeza lolote jambo.
Yaani wewe, I wish ungekuwa kwenye cycle ya maisha yangu. Ungeenjoy sana. Ungekuwa kwenye cycle ya maisha yangu, ungeenjoy sana. Mimi ni one in a million, my dear. One in a million. Mimi lifestyle yangu unaenjoy sana. Kwanza wewe mwenyewe hata kama una kitu umekuja nacho cha kipuuzi, yani wewe mwenyewe utaona kabisa yani da, hivi nakisemaje hapa yani. Kwanza nakutreat vizuri kama kaka yangu, kwanza nakutreat yani in a way that wewe mwenyewe utaona yani nikija kwako yani nakuja yani straight to the point bana, hiki kitu nataka tufanye ama nini hivi hivi hivyo yani. Lakini yani unajua huyo mwanaume ni mwanaume tu. Inawezekana sio tu kwenye muziki, inawezekana ikawa sehemu yoyote ile. Watu wako sehemu zote, yuko kwenye mahoteli wapo mabosi, sijui kwenye sijui makumbi ya starehe wapo mabosi, sijui hata nyie kwenye kampuni yenu kuna mabosi pia. Lakini wewe unavyotaka mtu akuchukulie ndivyo mtu atakavyokubeba hivyo hivyo.
No.
Unakuja kwa nia ya kuonyesha wewe ni mdhaifu, unataka tukutumie ili nikusogeze sehemu. Basi mimi kama mwanaume nitakutumia, afu nitaona hivi nishakutumia, hivi unanielewa, nishakutumia wewe, afu nakusaidia nini? Ushakuona watu wanaotumika wanaendelea?
Mimi sijawahi kuwaona. Ndo unaambie.
Umewasikia?
Ah, kuwasikia.
Umewasikia. Watu wewe siku zote kwenye maisha yako jenga misingi ya kwamba kuna mpaka. Wewe amini una kipaji kikubwa. Usilete tu dharau kwenye maisha yako kwa watu waliokuzunguka. Waonyeshe watu mimi nina kipaji hiki kikubwa kinahitaji kubebwa na wategemea nyie ndio mnibebe, not otherwise.
Okay.
Lakini ukija mimi na kipaji changu kikubwa ndio sijui nini hizo, watu watakuacha. Lakini ukija kwa watu ukasema kwamba Nahitaji msaada, naomba yani mni support na mimi hivyo yani.
Nice jamani. Naombeni mnisupport.
Wewe mwenyewe kwanza unatakiwa una confidence. Sio unaenda kwa mtu huna confidence. Mtu naye anakutumia tu. Ndio maana wapo hao watu.
Na unakutana nao. Safi.
Mabinti wengi sasa hivi wanalalamika sana hilo swala.
Yes.
Kwamba wanatongozwa mwanzo afu ndo wanaambiwa watapewa msaada. Wewe unatongozwa na wanaume wangapi uko barabarani? Ina maana kila mwanaume uko barabarani ataweza kuwa mtu wako? Kwa hiyo ni wewe tu na msimamo, yeah, wewe na msimamo wako.
Swali gumu sana.
Yes.
Usikose kutufuata. Kumbuka hii ni Bongo Project ambayo tunapatikana kupitia YouTube channel, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu, kurasa zetu za kijamii kule, kwa mfano kurasa za Instagram ni Bongo Project, lakini pia kwa unatufuata kupitia Facebook ni Bongo Project. Njoo huko alafu utaweza kuona vitu vingi vingi. Na leo hii kumbuka tuko na Mwasiti, mimi ni Bavuga JR. Hapa ni Slipway Tailors.
Nini nini?
Mazagazaga hayo unayacheki kama hivyo. Kwa mazagazaga hayo kama hivyo unaruhusiwa kucheki, unafungua pia unaruhusiwa. Wewe usimkataze mtu, lakini ukifungua hakikisha na kutosha.
Makubwa.
Bwana. Hiyo ni large, Hii ni small, ile ni mid. Sasa sijajua kama Mwasiti kwa mwili wako utavaa large. Lakini ndio mnavaaga siku hizi wadada.
Ah, nzuri.
Hiyo large inakutosha wewe?
Jamani, kwa mimi ni kombo fidodido sana.
Ni tumeuliza, yani sisi tumeuliza.
Mimi haya mambo ndo nimekataa mimi haya.
Sisi tumeuliza.
Haya mambo ndo nimekataa.
Siti mimi nimeuliza.
Mimi kwamba ni fidodido.
Siti mimi nimeuliza. Nina ubaya gani mimi kuuliza?
Hii la jiko kweli.
Bwana. Kwa hiyo ukipiga na kipensi hiyo, si ndio?
Unapiga na kipensi na karaba.
Sawa. Sasa hiyo wewe umetunukiwa.
Ah, okay.
Hiyo umetunukiwa na umekuwa ni msanii wa kwanza kupewa katikati ya kipindi.
Nimejipa.
Katikati ya kipindi. Tena sio kujiba tu, katikati ya kipindi.
Ndio yale yale ya kujihamisha.
Kwa sisi tunaweza tukasema tabia hujenga mazoea au mazoea hujenga tabia.
Kia Mungu.
Kwa hiyo Mwasiti akashajizoesha kujihamisha kujipajipa kama hivi. Kwa hiyo hiyo ni yako Mwasiti, hamna noma.
Confidence, confidence. Shukrani.
Ya fresh. Sasa turudi hapo, unajua tumezungumza vitu vingi sana lakini hatujawahi kusikia kuhusu familia ya Mwasiti. Ya Mwasiti. Achana na familia ya Mzee Almas. Familia ya Mwasiti. Mwasiti ana mpenzi, ana mchumba, ana mme, ana mtoto. Familia yake hapo hatujaifahamu vizuri.
Mwasiti yupo kwenye mahusiano lakini hajabarikiwa bado kupata mtoto. Inshallah, tunasema inshallah sisi Waislamu, tunasema inshallah.
Mungu abariki. Inshallah.
Yes, anaishi mwenyewe. Yes, hicho ndio kitu muhimu.
Ana mchumba Mwasiti. Mwaka wangapi sasa hivi?
Jamani, wewe sema tu Mwasiti yupo kwenye mahusiano na amani.
Mwaka wangapi sasa hivi?
Mambo ana mchumba, ana mume, hayawahusu. Yupo kwenye mahusiano.
Mwaka wangapi? Tuko naye mwaka wangapi? Bwana shemeji.
Unataka kuhesabu sensa?
Bwana shemeji mwaka wangapi?
Kwa nini?
Tunaongea kishikaji, sisi tunaongea kishikaji.
Ndo ushikaji ndo huu tunaongea sasa.
Tujue. Si unajua wengine tu watu wa mahesabu. Yaani ukituambia tunaanza kupiga hesabu.
Hakuna bwana. Kwanza watu hawamjui, kwa hiyo hata hawatakiwi kujua ni kama ni siku moja, siku mbili, miaka mitatu.
Kwa muda huu. Alafu ogopa sana ficha ficha.
As long as hapana.
Kwa nini hawataki tumuone?
Saa nyingine kuficha vitu ni sehemu salama zaidi kuliko kushow vitu. Unajua kuna utofauti. Mimi ni Mwasiti ambaye mwanamuziki ambaye niko kwenye kioo, lakini kuna Mwasiti ambaye yeye ana maisha yake ya kawaida tu, ni mdada tu, yuko hapo Tandika hapo, yuko tu hapo Tandika anafanya mambo yake ama nini nini nini. Lakini Mwasiti mimi ni na yule Mwasiti akiwa kwenye mahusiano na Mwasiti mimi tukiwa kwenye mahusiano, mahusiano yangu mimi nikisema nimechoka natafuta mtu mwingine nitaonekana Mwasiti mimi ni muuni. Lakini Mwasiti yule wa Tandika, kwa sababu watu hawayaoni maisha yake, wataona ni kawaida.
Fresh.
Kwa hiyo mimi from there nikasemaga sitokujaga kuonyesha side B ya maisha yangu, kwa sababu yale ni maisha yangu, ni sehemu ambayo mimi natakiwa niwe salama zaidi.
Yeah, kwa hiyo umeamua ku hide hizo masuala za mahusiano na nini kwa sababu ndio umeamua wewe. Unatupa shida sana kwa sababu sisi tushazoea kupata ma connection nini na nini.
Kwa nini?
Abeng. Mwasiti miaka 10 na kwenye game huna hata connection. Msanii gani? Eti.
Kuna vile ambavyo nataka maisha yangu yaende. Na enjoy sana. Na enjoy mno. Mimi unajua yani watu wanategemea kwa sababu wewe ni mwanamuziki basi yani kila kitu uwepo.
Tukuone.
Disco upo. Sijui nini upo. Lakini mimi utanikuta kuna vitu vyote vya jamii. Chunguza hicho. Vitu vyote vinavyohusu jamii utanikuta.
Na hiyo ni kwa sababu
Lakini disco hunikuti. Lakini kitu kinachohusu kumsaidia mtoto wa kike, kinachohusu kumsaidia mama, kinachohusu vijana utanikuta. Kwa sababu naamini ndio vitu ambavyo vina mashiko zaidi kwangu.
Nasikia hiyo umejiwekea hiyo wigo huo kwa sababu ya 25
25 kuna nini? Uchaguzi?
viti maalum.
Mimi I'm not into politics kabisa.
Oh, unaifanya siasa japo sio direct Mwasiti.
Hakuna, mimi sipo kwenye siasa. Sijategemea na sitegemei.
Tuna faili zako.
Sawa, je, kuweni nazo zitasaidia baadaye. Kuweni nazo zitasaidia baadaye.
Sione hivi Mwasiti, ujue mimi nakuonea aibu tu kusema vitu vingine. Sawa?
Yaani ndo nasema Mungu awabariki kwa kweli, nitunzieni.
Bora ujiseme mwenyewe. Ami, mimi sitaki kusema bana.
Nitunzieni, tutazitumia baadaye.
Mimi sina gari unajua, ninatembea kwa mguu. Kesho hapo vitu tupishane upo na gari, uvunje miguu au maji machafu, mimi sitaki.
Hifadhini vitanisaidia.
Siti ndio hii timu ya kampeni mapema ujue mimi nianze bana.
Naomba hifadhini vitanisaidia.
Okay, 25 tunaenda wapi? Kigoma au hapa hapa tunaifanyia?
Hapana, mimi 25 sijategemea kufanya siasa aina yoyote ile.
Chuo vipi Siti?
Chuo.
Mbona unacheka?
Yaani nimecheka na vitu vingi sana. 25, 25 sio?
2025 hii ya mama nini?
Labda tufike 25, 25. Lakini 25. Hamna, mimi napenda tu kuendelea kusaidia watu.
Siti, hii video ipo hii.
Nitashukuru Mungu ikiwepo kwa sababu itanisaidia kunikusanyia content.
Mimi nitakukumbusha. Nitakukumbusha mimi. Bana nakumbuka 2022 ulisema 25 haikuhusu.
So far nataka nilikuwa natakiwa niende nikasome. Nataka kwenda kusoma. Kuna vitu nilikuwa nafanya kwa ajili ya kwenda kusoma Marekani. Mimi ni mwalimu mzuri sana wa muziki.
Hey, maisha bana.
Mimi ni mwalimu mzuri sana wa muziki. Nimejifunza hapa muziki. Pia ni kama generations mbili hivi za THT nimefundisha muziki darasani kabisa nawafundisha. Nataka kujifunza zaidi muziki. Kwa hiyo nikawa nataka nikasome zaidi, undani zaidi kuhusu muziki. Unajua wenzetu nje wengine wamesomea kabisa kwenye vyuo muziki alafu ndo wanakuja kuimba. Kwa hiyo anakuwa anajua anachokifanya na nini ya linachokijua.
Jitu linaimba linachokijua.
Yaani anaandika muziki wake kwa note, kitu ambacho sisi hapa nyumbani ni sijui kama kuna wanamuziki ambao wanaweza kuandika muziki wao kwa note zile.
Wachache. Wapo wachache.
Ni wachache sana huku wakina Zawose huku sijui wakina nani.
Ukilinganisha na enzi hizo, sio sasa hivi.
Wengi waliosoma Bagamoyo wana uwezo wa kufanya vitu hivyo ya. Wengi waliosoma Bagamoyo pale naamini wanaweza.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale Mbezi ile high school kwenda chuo chochote university na nini, ukaamua ka cross multiplication
Hapana, sikwenda chuo. Mimi huku palininogea. Palininogea, muziki ulinogea.
na unaenda Marekani.
Yes.
Jamani, mkumbuke Marekani.
Tuombe Mungu sasa.
Kwa hiyo jamani, mkumbuke kwamba Siti anaenda kusoma, lakini anapoenda kusoma ni Marekani.
Kwa hiyo naweza nikazamia. Unanitafuta wewe.
Yaani msiwe wewe kakosa sehemu ya kwenda kusoma kwingine, lakini anaenda kusoma Marekani.
America.
Marekani. Roma anarudi lini hivi?
In America.
Una chat na Roma?
Roma na chat naye sana. Mimi naendelea kukwambia Roma ni mshikaji wangu sana.
Anarudi lini? Siti, si unaongea mshikaji wako anarudi lini?
Roma, yaani ukiniuliza kuhusu Roma unajua kabisa kwangu unapata majibu, ndio maana.
Sasa kuza anarudi lini?
Roma sijajua, Roma hajasema anarudi lini, lakini naona anaendelea vizuri.
Mwanao yule. Yeah, that's na sisi tunamwombea pia.
So yes, yeah.
Mungu abariki, familia iko salama.
Na anarekodi vitu vyake, kwa hiyo Roma yuko vizuri tu.
Safi. Na wewe unaenda lini kusoma? Maana Roma hajulikani anarudi lini na wewe hujui.
Bado bado kidogo. Bado bado kidogo. Mimi nikipewa majibu yangu nasepa.
Ah, hapo kumbe unasubiri majibu. Jambo la heri sana. So kuna vitu vinasikika kuhusu Mwasiti, lakini ni vitu ambavyo sisi hatutaki kuviamini kwa sababu tunavisikia kwa watu. Mimi nataka nimfahamu Mwasiti hasa ni mtu wa namna gani kutoka kwake mwenyewe.
Mwasiti ni mpole sana kama umjui, lakini ni mchangamfu sana kama unamjua. Unaweza ukakutana na mimi Nikawa mimi ni mtu ambaye nakusoma kwanza afu ndo najiachia kwako.
Sasa.
Yaani nikujua wewe ni mtu aina gani afu tuna flow hivyo. Kwa hiyo ni mpole sana, ukikutana naye mara ya kwanza unaweza ukasema tena, unaweza kusema ana madharau ama nini, lakini ni mtu ambaye yuko tunasema down to earth.
Tetezi kama huo.
Mpole, mstaarabu. Mi napenda sana watu, na upendo sana, napenda sana watu, napenda sana kusaidia watu ninapoweza kusaidia watu. Napenda kusikiliza sana watu.
Okay.
Na napenda sana mpira. Mimi ni shabiki mkubwa wa Manchester na Simba.
What? Manchester ipi? Hiyo
Manchester ile ya katikati, maana ile ya sasa hivi sielewi.
iliyopigwa 6 juzi.
Namuona mbuzi mzee anarukaruka tu mure. Haya jamani, watoto wetu Ronaldo jamani, hatumtaki. Napenda Simba.
Hii Manchester goli 6.
Hem, tuache. Napenda Simba, lakini pia ni mtu ambaye napenda sana movie, napenda quality time to spend muda peke yangu kujifunza vitu. Yes. Napenda kula. Hivi tunakula saa ngapi?
Oho. Kiko wapi tena? Auzia tena masuala ya misosi sasa.
Sisi tumesema tu napenda kula.
Kula tunakula.
Napenda kula.
Tukimaliza hapa tunakula sisi.
Basi, kwa hiyo mimi ndo mtu wa namna hiyo na ni msikivu sana.
Sawa. Oh.
Kiukweli ni kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu kila siku asinipe mpaka atakaponichukua, ni asinipe niwe mtu binafsi. Sipendi kuwa mtu binafsi.
Lakini unatajwa kuwa mbinafsi na wanaokutaja ni wasanii wa kike.
Kwenye nini?
Kuna nini?
Kwenye nini?
Hujionyeshi, huchangamani nao, unajitenga.
Waongo. Waongo hao.
Kampani yako ndo hao uliwataja. Wewe na mabro.
Waongo. Wanamuziki wa kike mimi ambao unajua pia, unajua mimi wewe kama sio mshikaji wangu, so obvious huwezi kuona maisha yangu. Sio, unanielewa? Yaani wewe kama sio mshikaji wangu ni nadra sana, tuwe wa kweli. Yaani wewe kama sio mshikaji wangu ni nadra sana wewe kuyajua maisha yangu. So kwa wale ambao wako karibu wanayajua maisha yangu. Wengi wanalalamika, unajua, kwa sababu hawanioni nikijichanganya, unajua, kwenye mambo yao ama nini.
Kwenye yale ma white party hatukuoni, sijui ma black na nini hauonekani.
Kwenye mawaiti nini sijui nini.
Sasa wewe mtu gani?
Naonekanaga mimi shughuli yangu ya mwisho kuonekana public ilikuwa ni shughuli ya Barnabas anazindua albamu yake. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa backstage na nilikuwa namsaidia bendi nzima kutengeneza show yake ya bendi nzima.
Mwanao yule sana.
Ni shughuli ambayo pia naifanya kwa ukubwa sana, nafikiri Watanzania wengi bado hawajajua kuzitengeneza hizo show za bendi. Kwa hiyo naonekana, lakini naonekana wapi ndo mtihani. Lakini wanaoniona wapo, wananiona.
Unadhani kuna kitu gani ambacho watu wanahitaji kukifahamu kuhusu wewe?
Watu wanatakiwa wafahamu tu kwamba tunatofautiana sana kimaisha kwenye kulelewa. Kuna watu ambao sisi tumelelewa, yani nyumbani tunaona ni sehemu salama zaidi kuliko kuzurura zurura ovyo.
Okay.
Yaani mimi ndo mtu wa namna hiyo. Yaani beta ukanikuta nimekaa zangu nimetulia nyumbani kama nasoma zangu Qur'an ama nafanya nini, lakini sio, yes, lakini sio eti kuniona na zurura zurura ovyo bila sababu.
Unapiga sana hicho kitabu pia.
Hapana. Na Mungu amenisaidia, mimi sinywi pombe, sivuti sigara. Yaani niko na hiyo lifestyle yangu nyingine. Mimi utaniona tu jioni na nakimbia zangu, naenda kufanya zangu mazoezi, narudi, nakimbia mimi, nakimbia kule kwangu kule nazurura, napanda mpaka juu huku, njia panda, narudi, nakimbia, nafanya mazoezi.
Wapi unafanyia mazoezi? Wengine wanaweza wakanishawishi nikawa nakuja mitaa yako.
Mimi nafanya mazoezi sana. Kwa hiyo nafanya zangu mazoezi, nafanya zangu mambo yangu mengine, mchezo umeisha. Ukitaka kuniona kwenye shughuli utaniona, shughuli ngapi naonekana? Lakini siwezi, mimi ni binadamu jamani, siwezi kuonekana kwenye shughuli zote. Kuna ambazo zinipite kwa uzuri tu, lakini ambazo zinaweza kuonekana nitaonekana.
Ah, I see.
Ambazo siwezi, siwezi tu, imetokea siwezi.
Sawa. Mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana kuhusu mziki wako.
Sitoi wewe.
Unakuwa kimya muda mrefu. Yaani wewe na kaka yako kama vile hamtofautiani sana.
Kakangu yupi?
Mnakaa kimya, mtoto wa Kariakoo nani yule?
Rashid.
Ah, yule mwingine Kiba.
Kiba sio kakaangu. Kiba na mimi umri wetu sawa.
Ni sawa. Kwa hiyo bro, mshikaji. Oh, sawa.
Mwana.
Lakini umekuwa unalalamikiwa pia hivyo kwamba
Ya kidunia kaka. Sasa unajua sisi tunasema me na ke.
sawa. Umekuwa ukikaa kimya sana, mashabiki wanasema.
Yes, nimekuwa na hiyo system najua muda mrefu sana ya kutoa wimbo mmoja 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 mmoja. Nafikiri watu wanaona niko kimya sana siku hizi kwa sababu pia mfumo siku hizi umetofautiana sana.
Ndio.
Tofauti na zamani, unajua. Zamani ulikuwa ukitoa hata wimbo wako mmoja una survive. Sasa hivi leo mtu katoa wimbo leo, Jumapili usiku nasikia kesho anatoa goma. Yaani watu para pa para pa para pa. Yaani watu hawalali. Which is very good.
Okay.
Very very good. Business wise very very good. Sababu yeye anajua watu wake wanataka kazi mara kwa mara. So nafikiri ile kidogo ili ni nilikuwa natoa wimbo mmoja mmoja pia kwa sababu nilikuwa hata sikai Dar. Mara nyingi yani unaniona niko vijijini huko, yani muda ukada na ukosa kwa sababu ya miradi ya elimu, sio miradi ya nini.
Yeah.
So sasa hivi kidogo ndo maana nakaa natengeneza nyimbo nyingi ili hata nikitaka kuzitoa nazitoa kwa wingi.
Okay.
Yeah, yani nafanya hivyo sasa hivi na namshukuru kweli Mwenyezi Mungu kwa sababu ananisaidia. Napata vijana waandishi wazuri, mimi mwenyewe ni mwandishi mzuri pia nikituliaga. Kwa hiyo napata vijana pia waandishi wazuri wa kizazi hiki, tunajaribu kudraft vitu vizuri.
Kizazi hiki. Hiyo naomba nikazie, ni hiki kizazi kilichopo.
Maana kuna waandishi wazuri wa kizazi hiki ambapo wana hizo flavor zao za kizazi hiki. Hilo hatuwezi kuliepuka. Yes.
Mwasiti, umekuwa ni balozi wa mazingira na mambo mengi mengi tunayafanya.
Ndio, kitaifa. Balozi wa mazingira kitaifa. Safi.
Tuulizane, tunataka kufahamu katika hichi kimya ambacho unakikaa huwa unafanya nini?
Kwema.
Sababu unaachia ngoma unarudi kaa kimya, tunakuona vijijini, tunakuona kwenye masuala mengine huku na huku. Kuna vitu gani ambavyo unavifanya?
Vingi tu, mimi nafuga, mimi na mambo yangu mengi. Na mambo yangu mengi tu, nakuwa balozi wa vitu tofauti tofauti, nafanya miradi ya mazingira. Unajua mpaka unachaguliwa kuwa balozi wa mazingira, ina maana kuna vitu unavifanya ndani ya mazingira ndio vinaonekana, ndio vina maana serikali inakuchagua.
Okay.
Nafanya vitu vingi vingi sana. Na navifanya vingi vingi kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nafanya vitu vingi vya kijamii zaidi. Hata ukiangalia ni vitu ambavyo vina impact kubwa sana kwa watu, kwa sababu kinamfikia mtu moja kwa moja. Yaani unamsaidia mtu kuhusu afya ya uzazi, inamfikia mtu yeye mwenyewe moja kwa moja. Unamsaidia mtu kuhusu mazingira, unamfuata mtu yeye mwenyewe moja kwa moja.
Moja moja.
Yes. So kwangu mimi nafikiri ni njia nzuri kujichanganya kufanya vitu vingi.
Okay. Kuna ngoma yoyote ambayo uifanya kuhusu mazingira?
Yes, kuna ngoma ambayo mimi na Ben Pol tumefanya. So hopefully watu wataisikia.
Yenyewe unatoka kionjo.
Hapana, watu wataisikia kwa sababu ni ngoma ambayo ina wafadhili ndani yake.
No.
Yes, kwa hiyo watu wataisikia.